Na kusalimu mpenzi mtazamaji wa Iyamba Lyetu TV pote pale ulipo, imani yangu kubwa ni kwamba wewe ni mzima wa afya na umuheri pote pale ulipo. Naitwa Thompson Unjibata Ngalwa William, niko kwenye mashamba ya mapambano hapa Luhwinja, ni maeneo yanayopatikana yulu ya Rurambo, maeneo ya Kaziba mkoani Kivu Kusini, ambako mapigano kati ya wazalendo na waasi wa M23 yanazidi kuendelea, na kwenye msimamo wa vita ni kwamba wazalendo wanazidi kwenda vizuri, na hapa tumekuta viongozi wawili akiwepo kiongozi Alex Mwamba Dunia na kiongozi Richard Bukuru kutoka uratibu wa RAD ambaye amekuja kutembelea wazalendo kwenye mashamba ya mapambano. Nitamsalimu kwanza kiongozi Richard Bukuru. Habari za kwako?
Nzuri bwana journaliste.
Umefika hapa Luhwinja leo, kulikoni?
Mimi nimefika hapa hivi kwa sababu sisi ni watu wa Lieutenant General Padiri Bulenda Davide, na kwa niaba ya vita, kila mkongomani ambaye yuko halisi ni lazima ashimame imara kwa kutazama na kushindikiza hali ambayo iko ndani ya nchi yetu. Mwenyewe unajua bwana journaliste kwamba katika nchi yetu tuko na mzozano tukiingiliwa na Rwanda ambaye anafanya kundi lake la M23. Alors na sisi tuko na ile obligation ya kusema kwamba mahali pote ambapo mapambano yako ni lazima na sisi tufike, kwa sababu tuko Wakongomani. Tushasema tuachilie nchi yetu, hatujui tena mwingine nchi ya wapi. Ndio kwa maana unaona katika muda kama na huu kila mtu uliona hata ministre aliacha uministre akafuata akaenda mshade batai. Ndio kwa maana na mimi leo niliona kwa sababu kiongozi Alexi kama vile coordinateur wa Wazalendo Est mzima ambaye anafanya operation na ni mtu ambaye yuko shujaa, iko mwaminifu, ni vrai patriote, ni mtu ambaye yuko nakatala hata corruption. Nikasema ya kwamba ni lazima nikuwe nyuma yake, na ndio kwa maana unaona leo nasema ya kwamba na mimi nipige goti nijionee mwenyewe na nione namna gani tuko na avance na tutaendelea kushinda adui kwa kila namna yoyote.
Naam, nikirejea kwako kiongozi Alex Mwamba Dunia, ujambo na karibu tena hapa Iyamba Lyetu TV.
Jambo baba Mwariri.
Naam, tuzungumzie mambo mawili. Tuachie na tena nafasi, tukuachieni muda wa kuendelea na mapambano hisi tumewakuta hapa, tusiwachukue muda mwingi sana. Kuna swala hili la mzozo kati yenu wazalendo na FARDC katika mji wa Uvira, ila pia hali ya mapambano hapa Luhwinja baada ya siku chache zilizopita tumesikia kwamba Kaziba imeanguka mikononi mwa M23. Tupatie hali halisi ya mapambano kwenye uwanja wa vita kwa sasa.
Ndiyo bwana Mwariri. Nitaanza kukuambia mambo ya fujo kati ya sisi wazalendo na FARDC. Jeshi letu la taifa hakuna fujo na sisi wazalendo. Angalia, tunatumika pamoja, tunakula pamoja, tunatembea pamoja na tunafanya kazi pamoja. Umbalimbali ni wao wanafuatilia utaratibu wa CCLF na sisi kama wazalendo tunafuatilia kazi ya mapambano ili adui asiendelee kusonga mbele. Kitu ambao ulisikia mji wa Uvira kulikuwa fujo kati ya wazalendo na FARDC ni kutokupana information. Ilikuwa umbalimbali wa kupashana habari kusema leo sisi FARDC tutapandisha vijana mahali mulipo nyinyi wazalendo msizani kama ni adui, na ile ndio ilikuwa mbalimbali. Lakini wakati tulifika na komanda brigade tukawafasiria na wazalendo na FARDC, yote yale yalimalizika, na hivi wanaendelea kule kufanya deployment bila shida kwa kufanya ulinzi wa mji wa Uvira, na sisi tukaendelea kufata huku kuendelesha mapambano ili tuendelee kugomboa miji yetu, na ndio maana unatukuta huku kwenye mnakuja kutuona, na tunashukuru sana mwananchi ndugu Cordo Richard Bukuru kwa kujipatia muda wa kutoka Uvira na kupanda bilima vifupi na virefu kufika hapa Luhwinja kuya kutupongeza kwa kazi ambayo tunaendelea kwayo. Tunashukuru na ile bravuro yake iendelee kuwa mbele, na nyinyi benye kuja kutuona kwa kupenda kupasha Wakongomani mjue nini ambayo iko inapita nchini mwetu kwa ajili ya uvamizi wa serikali ya Rwanda na jeshi lake kuja kutuvamia udongoni mwetu Kongo. Tunawapigia aksanti, na mtu asiwadanganye. Adui ana mbinu zake za uongo.
Sisi tunaendelea kwenye mapambano na tutaendelea kuwapiga na kuwanyang'anya udongo wetu hadi mpaka pale tutamaliza kuwavukisha mipaka ya nchi yetu.
Alex Mwamba, kila mara mnakuwa mnasema tutapiga adui, tutanyang'anya, na adui anazidi kusonga mbele. Wazalendo na nyinyi ni kama mdomo mdomo tu, nguvu ni kama zimewaishia.
Ya ndugu yangu, unafahamu wazalendo wako na nguvu, walikuwa wanakosa hiyo kitu inaitwa motivation yetu sisi wakubwa kwa kuwasisimua, sababu walikuwa wanawaza gisi serikali inaingia katika CCLF na sisi wazalendo tutabakia katika CCLF. Wakati niliposikia hiyo, nikajiandaa mwenyewe kufanya mzunguko mafazi mbalimbali kwenda kuwaona na kuwaambia sisi mambo ya CCLF haituhusu, sababu sisi hatukusaini mkataba hata na mtu mmoja. Ni serikali iliyosaini mkataba na wale wavamizi majambazi wetu wa M23. Tunaendelea, tunanyang'anya mjini ndugu yangu.
Na leo hali iko namna gani?
Hali tungali tunashukuru Mwenyezi Mungu, ushindi ungali mikononi mwetu, sababu nafasi ambao walitufukuza tuko tunaendelea tunaidhibiti taratibu. Unaona, vita ni kama vile magonjwa yanaingia mbio kwenye mwili, lakini yanapona taratibu. Wanaweza wakikupiga unakimbia mbio, lakini wakati unaenda simama, unaangalia nyuma na unasema ndio, nimekimbia nini? Huyu si ni mwanaume mwenzangu huyu. Halo, na ndio vile wazalendo wanarudia wanajipanga na kuendelea kupambana kabisa ili tufikie mkuchugua mahali pote walipotunyang'anya.
Nini kabisa kinawachelewesha ambacho mnakosa ili muwe vizuri katika uwanja wa vita, mgomboe Kamanyola, Kaziba, Bukavu, Goma? Mnakosa nini? Mnataka nini kwa yule mtu ambaye anaweza kuhitaji kukusaidieni?
Sisi kwa raia, sababu hatutasema kama tunataka silaha, tunataka risasi, sababu raia hata tuletea silaha, hata tuletea risasi. Atatusaidia na dawa, atatusaidia na chakula, atatusaidia na usafiri. Hiyo ndio tunaomba kwa wandugu wa Kongomani na kwa serikali yetu. Tunajua mambo ambayo tunawalilia usiku na mchana. Hiyo ndio kitu tungali tunaendelea kuwapigia dev ili watusaidie kwa hayo, tuendeleshe mapambano. Na kitu kikubwa, sisi wazalendo ni wa majimaji bwana. Kuna hayo ambayo tunategemea, kuna hayo ambayo wazalendo tulikuwa tunapoteza.
Kama mlikuwa mnategemea nini na mlipoteza nini?
Sisi tokea kuzaliwa, mimi nazaliwa porini, msituni, hewa bora. Wa baba yetu walikuwa wanapigana na udongo, yani muudongo mnatoka miti, muudongo mnatoka chuma, muudongo mnatoka kitu aina yoyote. Ni majani ni muudongo, hata maji inapita ni muudongo. Na ndio hiyo tulikuwa tunasahau ile asili yetu ya kusema tutegemee vitu ya wazungu, tusahau asili yetu. Na ndio maana unaona tunarejea kwenye asili ya kutegemea mababu yetu ili tuendeleshe mapambano, sababu tulikuwa tunapotea. Tunakuwa mtupatie silaha, mtupatie risasi, mtupatie no, hiyo haikukuwa vitu ambao sisi kama vile wa majimaji tunaitwa leo wazalendo tulikuwa tunapambana kwa hiyo. Hiyo tulikuwa tunasahau ile asili, na ndio maana tunafanya nguvu kurudisha wazalendo mawazo nyuma ya kurudia, turudilie asili yetu ili tuweze huyu adui.
Hapa Luhwinja mlikamata tangu siku gani?
Hapa tumekuwa siku mbili. Adui alikuwa anapenya anafukuza jeshi la taifa wenye walikuwa wanakaa hapa, sababu wao wanazingatia CCLF. Adui yeye azingatie, ni mwerevu, unaona mvamizi anakuwa tu mwa ile hali. Wakakuja wakafukuza jeshi letu hapa na kanali ambao alikuwa anawasimamia hapa, lakini sisi tunakuja sasa. Sisi hatuko kwa ile mambo na waona wao ya CCLF, na ndio maana sisi tunakuja tunachukua hii nafasi na kuendelea mbele.
Mtazidi kusonga?
Tutasonga mbele hadi kuingia mijini mwetu.
Tukirejea kwenye mzozo kati yenu na FARDC huko Uvira, umesema kama kiongozi kwamba hakuna mzozo, lakini ni kutokupeana habari, lakini watu mnakufa wengi katika vita hivyo, katika huo mzozo mnahumizana nyinyi kwa nyinyi, na sio tu tarehe moja hapa ambako mmeanza kubishana kwenye milima ya Kasenga, milima ya hapa yulu ya Sheferi, kule yulu ya Sheferi ya Bafuliru, tulisikia tena wazalendo wakawa wamepigana huko na FARDC. Kweli kabisa hakuna kitu kinachoendelea ambacho hakiendi vizuri kati yenu huko Uvira.
Huko mjini Uvira mambo yanaendelea vema kati ya wazalendo na jeshi la taifa, sababu jeshi la taifa kuna viongozi ambao walikuwa wanafanya vitu bila kupasha waaskari wa chini. Si unaona mimi nipo hapa, unasikia Alex Mwamba, mwami ni watu, mimi ni wazalendo wenye kuwa nyuma yangu. Kama mimi najifanyia vitu bila kuwapasha, na ndio tatizo inakuya. Lakini kama unawapasha na unawaonyesha ndugu, marafiki wenzetu wa kazi, sababu sisi wote ni wamoja, tunaeleweka na tunafanya kazi pamoja, tunasikiana. Hakuna watu ambayo hiyo kosa iliyokuwa itarudilia tena, hapana. Tumekwisha kukosoa hiyo kosa ya kupashana habari, tutatumika, tutapita ngambo fulani na nyinyi mnaenda ngambo fulani. Kwanza wao ni watu wenye kupumzika, wanaangalia mambo ya CCLF, na ndio tuliwaambia nyinyi mubakie mwa nafasi hii, munakuja, sisi tunaendelea mbele kwa kufatana na adui.
Na kuna mazungumzo ya amani kati ya serikali ya Kongo na ya Kigali kule Rwanda, ambako wamewekeana sahini ili kuwepo na usitishwaji wa mapambano. Nyinyi wazalendo mnasemaje?
Rwanda ni mjanja huyu ambaye kwa anakuja kutuvamia. Masikilizano yao waliifanya Rwanda na Kongo na Washington iliingilia kati, Katari ile Doha waliingilia kati.
Washington, Qatar,
Mji wa Bukavu walikuwa wanavamia, balikuwa hawajaingia bado Nyangezi. Lakini wakati Kongo iliheshimu mkataba na kusema muache tusitishe mapambano, Rwanda ilituma vikosi kuja kushambulia waaskari ambao walikuwa Nyangezi na kunyang'anya mjini wa Nyangezi mpaka kufika Kaziba. Na ndio maana na sisi kama wazalendo tunasema hao watu ni wajanja, hatuweze tukiwaachia ili wasifikie mkufika Uvira. So kila mara wanasema watafika Uvira, na sisi tunawaambia la, bora tunaingia Rwanda, na tumeanza mapambano tayari Rwanda, ndugu yangu.
namna gani? Kabla hatujafika kwenye hilo swala la Rwanda, nyinyi mnasema kwamba Rwanda wajanja.
Ndio
Tshisekedi haoni kwamba ni wajanja? Maana wanaposema kwamba tusitishe mapambano, serikali inakubali, kesho M23 inaendelea, na serikali ikasikia kwamba M23 imesogea tayari, imekamata mji fulani, tena tuheshimu mikataba. Wanapositisha M23 inaendelea. Nyinyi tu ndo mna macho ya kuona kwamba Rwanda ni wajanja, serikali haina hayo macho, au mnaongea nao serikali kuwaonyesha?
unajua Wangala wanasemaka yuma habari ya kayanki.
Kimaanishaje kwa sisi Waswahili tusiojua Lingala?
Kwa sasa hivi rais wetu ni yuma kwa Rwanda, lakini kuna siku moja atakuwa yanke. Sasa hii tungali tunaona Rwanda ni bayanke na sisi ni wayuma, lakini kuna siku ambayo na sisi tutakuwa bayanke. Wao wako wanajifanya wajanja, na sisi kwa busara na akili tunasikiliza, tunatekeleza ambao wanaongea. Kila kitu ambao wanasema tunayatekeleza, kila kitu ambao wanasema tunayasikiliza. Lakini sisi kama vile wazalendo tunaendelea kupambana na wao.
Sasa unasema kwamba mmeshaanza wazalendo, mmeanza mapambano Rwanda, namna gani? Au unataka tu kuogopesha nchi ya Rwanda?
Mimi siogopeshi Rwanda. Uwaulize kwenye uchunguzi, kwenye ujasusi wao kama hawapati shida. Tupo tayari Rwanda.
Namna gani
Mimi nimekuahidi tupo tayari Rwanda, na tutaendelea paka na wao wapate cha mtemankuni hiyo ambao wanapatisha Kongo.
mnashindwa kukamata Kamanyola na Bukavu, Goma, mmefika mkaingiaje Rwanda?
Aha, nyoka wanaiuyaka kukichwa bwana. Kama unataka wa nyoka isikulume, uwa hayo kukichwa.
Naam, kabla ya kumalizia turejee, kuna taarifa tumepata kwamba vikosi vyako kule Uvira vimemkamata Bwana Bukuru Sangiza Fils Dunia Rusangiza, ambaye ni mganga wa jadi. Hizi taarifa zikoje na kwa sasa anaendeleaje?
Vikosi vya wazalendo vilimshika ule ndugu kwa kufatanika na mambo ya ujasusi, yani renseignement. Tulimshika wako naye kule kwa kufanya renseignement ya kujua huyo mtu anaendelea vipi, kisa ni kitu gani, na ndio mambo tunawaomba mtulie, tuache watu wahusika wafanye kwanza kazi yao ya uchunguzi kwa neno ambao alikamatwa kwayo, sababu amekamatwa kusema ni mmoja mwenye kuzungumza na M23, yani mabandia hiyo wa M23.
Kuna ubaya gani mtu akiongea na M23, Corneille Nangaa Mkongomani, Willy Ngoma wa Kongomani, mtu akiongea na ndugu yake kuna tatizo gani?
Hapana ndugu yangu, Willy Ngoma yuko Mkongomani. Wakati tulikuwa tunasoma naye Goma, alikuwa anajiita, alikuwa ni refugee rwandais. Unasikia? Haiko leo ndio watakuwa Wakongomani, hapana.
Yuko na vitambulisho vya Kongo kama raia wa Mbandaka.
Mimi siko raia wa Kongo ambanda kawa wapi? Wanyarwanda wengi wanakuwa wanajiita, unasikia huyu mimi ni Kambale, mimi ni Mulumba, mimi ni Mwamba, mimi ni Kasongo. Hiyo si tunani, ni Willy Ngoma ana jina yake ambayo tulikuwa nayo. Ngoja nitakuletea kwenye, utanikumbusha mara ya kufuatilia, nitakuletea jina yake ya asili.
Turejee kwenye suala la Bukuru Sangiza.
Bukuru Sangiza anashikwa na ujasusi wa wazalendo ili kwa kujua neno ambao anashutumiwa ya kusema yeye anachukua information ya wazalendo anapana kwa M23, tujue kitu gani ambayo inamtuma afanye hivyo. Ni mmoja wao atuambie wazalendo ama jeshi la taifa ama serikali yetu tunamkosea nini, ama kama anajiunga na wao atuonyeshe waziwazi tufahamu yeye ni mmoja wao. No.
Na kwa sasa chumba chenu cha utafiti cha uchunguzi kimegundua nini?
Kwa kweli yeye amekwisha patikana kwenye vikao vya majambazi yapata mara tatu mara nne.
Majambazi
M23 ni majambazi ndiyo.
kwa mujibu wako.
Ni wavamizi sababu nataka nikwambie mtu mwenye kuchukua silaha kiolela bila kufata mgondo. Si unaona sisi wazalendo tunachukua silaha ni sababu ya kupigana na wao ili watoke na ile ujambazi wao nchini mwetu. Wao walichukua silaha kwa kutuangamiza, ona gisi wako wanaua watu. Ha? Wako wanachinja watu kiolela, si ndio ujambazi wao ile? Wanapora mali, kukukuta kwenye gari kule mjini, kwenye pikipiki wanachukua inavuka Rwanda. Ndio ujambazi, ni wezi. Sababu nchini mwako hautaenda unapora vile gisi wako wanapora ndugu.
Tunafika mwisho. Kabla ya kuweka nukta kabisa, nirejee kwake kiongozi Richard Bukuru. Tunafika mwisho, neno lako la nyongeza, ujumbe, wito kwa wananchi, kwa wazalendo wanaokufuata muda na wakati kama huu.
Mimi naweza nikasema ya kwamba ujumbe ambao ninao katika hali ambayo tuko naipitia kwa leo ni kusema tu yeye rais wetu Antoine Tshisekedi Tshilombo Felix aliteua padiri kwa sababu alichunguza ndani mwake ya kwamba ni mzalendo mwenye kuenea, na kwa sasa radi ingalao sekusi ambayo iko, unajua kila kazi iko saki vipindi fulani fulani ya upinzani, lakini sisi tunajua ya kwamba pamoja na wazalendo kamwe hii nchi haitaanguka. Na kitu ambacho tulikuwa nakosa ndani ya wazalendo ilikuwa ni ya mambo ambayo coordinator anakuambia hapa hivi Alexis Dunia Mwamba, ilikuwa manque ya organisation. Lakini kwa kweli wakati tulipompata yeye mambo fulani fulani yamebadilika. Kama vile alikuambia hakuna utata kati ya wazalendo na FARDC, hakuna bwana journalist. Kulikuwa tu ile manque ya communication ndio ilikuwa tu kama vile utata. Unajua hata na wewe haiwezi kakua vizuri mtu akiingia ndani ya nyumba yako bila kufahamisha, hata mpangaji unamwambia utatoka siku fulani, lakini ukishakuja tu na mizigo yako utakuwa ile incomprehension ambayo itajipresente. Lakini niko na imani ya kwamba Kupitia na organisation yake leo amefanya wazalendo kuwa kitu kimoja. Ile mahabari ambayo mlikuwa nao, oh, huyu ni mtu wa Yakutumba, huyu ni mtu wa Rene, huyu ni mtu wa Makanaki, huyu ni mtu wa Kashumba, huyu ni mtu ni mtu ni mtu. Leo ile mambo yamekwisha ndani ya uzalendo. Leo inakuwa mtu huyu umoja, kwa sababu na ni technicien, bila kusahau ya kwamba ndani ya jeshi yetu la taifa ni neema kubwa alikuwa colonel, donc kuna ile experience, na sio kwa bure aliacha ili tena arudie tena kwa wazalendo ili atetee nchi yake. Yaani haiko mtu wa tamaa, haiko mtu wa kukimbilia macheo, me anakuwa na ile kitu ambayo Mungu alimtia ndani mwake ya kutetea kwanza udongo wake, kwa sababu unaweza kuwa na magrade na mafonction, lakini udongo ukishaenda nadhani kwamba ile mafonction utaitupa hata Mtanganyika. Tuliona Rwanda na tuliona Goma na Bukavu, wengi walikuwa wanavula mateni wanatupa, lakini yeye kwa saa hizi kwa kweli hata adui anasantira ya kwamba kuna mtu ambaye amekuja kunitingiza ndani ya tumbo. Nina uhakika na uaminifu na pamoja na Mungu naamini ya kwamba hii vita tutaishinda. Asante bwana journalist.
Shukrani Richard Bukuru. Tumalize na kiongozi Alex Mwamba Dunia, tunafika mwisho, neno ambalo umelisahau kwa kumalizia.
Neno nitawaambia wandugu wa Kongomani wote waendelee kutunga mkono. Sisi hatutachoka kabla adui ayatoka udongoni mwetu, ayatoka nchini mwetu. Ile yote ambao wako wanasikia kwenye mitandao, adui atafanya, atakamata Uvira, adui atakamata nafasi yote nchini yote, atapiga, wasahau. Hiyo ni ndoto ya bubu kusema, hiyo ni ndoto kabisa. Wazalendo na viongozi mbalimbali wanaendelea kupiga adui na wafatilie kwenye mashamba la mapambano huko kwenye tuko. Tulishakataza hiyo mambo ya kusema tubane mapicha, tufanye mapublicite, hapana. Hiyo tumeikataa. Tumesema hiyo iko inawapatia nguvu ya kusema hao watu wako wanatembea hivi. Kwa sasa tumekuwa na mgondo mpya ile ambayo tulikuwa tunatumikaka na yao zamani, na wakongomani wawe imara kusema watoto wabo masujaa. Tumesimama na kuamka tena upya. Angalia leo ndugu yangu, ilikuwa ni mzalendo wa Uvira anapigania Uvira, mzalendo wa Fizi anabakia Fizi, wa Mwenga anabakia Mwenga. Leo tuna wazalendo toka Tanganyika wako Mwenga, tuna wazalendo toka Manyema wako Walikale, wazalendo toka Manyema wako Mwenga, wako up Uvira mpaka hapa mahali tulipo Luhwinja tupo na wao. Wazalendo toka Fizi, nadhani kila mara mko mnasikia jemadari Yakutumba yuko kwenye shamba la mapambano, udongo wa Uvira sio Fizi. Unaona, hiyo ni kitu tulikuwa kukitengeneza kuangalia. Hapana, sisi wote tuunge mkono watu, tukue kitu kimoja, na ndio maana uzalendo umajimaji tumerudia mpya na tunaendelea kuwa pamoja ili kazi hii tufikie kuiweza. Wakongomani waendelee kutusaidia na kutusapoti, na serikali yetu itoke muusingizi wa CCLF, iendelee kutusapoti, iendelee kutusaidia ili tufikie kuweza kutoa adui udongoni mwetu.
Mpenzi mtazamaji wa Iyamba Lyetu TV, hadi hapo hatuna la ziada. Ni kwamba vikosi vya wazalendo vimefanikiwa kusonga mbele na kwa sasa wanadhibiti misitu ya Luhwinja inayopatikana yulu ya Rurambo na ni maeneo ya Kaziba ambako M23 majuzi wamekamata mji wa Kaziba na wazalendo nao wanazidi kusonga mbele. Tukiwa tarehe 3 mwezi Mei mwaka wa 2025, hali inazidi kuwa hivyo kwenye viwanja vya mapambano. Tumezungumzia pia kuhusu mzozo uliokuwepo kati ya jeshi la taifa na wazalendo kule Uvira. Umemfuata kiongozi amesema kwamba huo mzozo umetengenezwa, ila pia bwana Bukuru Sangiza Fils Dunia Sangiza Rusangiza ambaye amenaswa huko Uvira na vikosi vya wazalendo, ni kwamba muda wowote anaweza akaachiwa huru baada ya utafiti ambao bado unaendeshwa. Ni hayo ambayo tumekuwa nayo kwa siku ya leo. Ni mshukuru kijana wangu Raji Le Prince, ila pia dereva wetu hapa Tony Kambambili. Mimi ni Thompson Unjibata Ngola William, tukutane katika vipindi vingine. Halamsiki.